Mshukuruni Bwana aliyetulinda mwaka mzima. Hata kama una njaa, hata kama umepigwa, hata kama huna MB kwenye simu. Jamani, haleluya.
Amina.
Hata kama ni mgonjwa, ajenda ni moja, hakuna kusikitika, hakuna kukata tamaa. Muhuri umegongwa moyoni mwetu, fadhili za Bwana ni za namna gani?
Ni za milele.
Ni kweli leo inaweza isiwe njema, lakini kwa kuwa fadhili zake haziishii leo, ni za milele, kesho itakuwa njema zaidi. So uhitaji kukaa kwenye hili kambi kwa masikitiko, kwa huzuni, umekunjamana, wenzako wanasema amina, wewe umenuna tu, nageuza mdomo kama lada ya serikali. Tulia, piga moyo, jiambie fadhili za Bwana ni za namna gani? Za milele. Hata kama mchumba alikuahidi atakuoa, wazazi wake wamesema hawataki mpale, tulia katika Bwana. Fadhili za Bwana ni za namna gani? Za milele. Full stop. Jioni ya leo tutaendelea na hii kumtumaini Yesu, lakini tutakuwa tuna vichwa vidogo hivi: kulitumainia pendo lake, trusting in his love. Lakini kichwa kingine cha somo kinasema I can't stop loving you, siwezi kuacha kukupenda. Ngoja niongee na hawa hapa akina mama. Kichwa cha somo jioni ya leo kinasema siwezi kuacha kukupenda. Unajua hilo neno likisemwa na mme wako, una haki ya kutokuamini, hata kutokutabasamu. Yaani hiyo haki unayo, usitabasamu kabisa. Unaona yale madarasa yale ya ndoa, ndoa changa na ndoa kongwe. Ndoa changa ni darasa la kesi. Ndoa kongwe ni darasa linasema yote namtolea Yesu. Lenyewe halina manunguniko, linungunike nini? Ni yule yule miaka nenda miaka. Lakini hili la ndoa changa ni darasa la kesi. Maana ni darasa ambalo liliahidiwa vingi lakini havijatimia. Yaani kuna mwanamke alimwambia mume wake kabla hajamuoa, we subiri tu ukinioa, yani nitakufanyia zaidi. Sasa mwanaume mpaka leo anasubiriaga zaidi. Hajaona zaidi ya kijani wala ya blue. Yaani hili la ndoa changa ni ile ambalo uchumba walikuwa wanaitana majina matamu matamu, honey, sweetie, cutie, habibi. Saizi ni wewe mama nanili. Sasa ikiwa hii kauli ungeisikia kutoka kwa mwanadamu anasema siwezi kuacha kukupenda, una haki ya kutokushangilia. Lakini hili neno alisemwi na mwanadamu, ni Mungu anatangaza ya kwamba watu wa Bariadi, siwezi kuacha kuwapenda. I can't stop loving you. Kanisa linaweza kuacha kukupenda. Ulikuwa ni mwimbaji, ulishika maiki wakati wa solo, kama huu wimbo hapa wa kwaya Katoro mzuri, wimbo mtamu ambao unaendana na somo, na ninawapongeza, Bwana awabariki sana. Sasa ulikuwa ukishika maiki hapo ukitokeza pendo la Bwana, jamani pendo, yani hadi waimbaji wenzako yani wanakushika na bega wanakushangilia. Ghafla umepigwa kamimba, mchawi wewe. Ni kweli ama si kweli? Yaani wanaenda kwenye baraza kukutolea na ushahidi, hata kuwasalimia wanaitikia kama we ni kinyaa. Ulikuwa ni mzuri kwao, maana walikuwa wanafaidika na wewe, lakini umeingia doa, mwisho wa kukupenda huko hapo. Mme wako atakupenda, nguo utanunuliwa. Siku moja tu huko katika mambo yako ya kike, homoni hazijabalance, mdomo umeununisha namna hii, umekata kona kama helo, amekuja hujampokea, kakwambia umemfyonza. Mwisho wa kupendwa. Maana upendo wa wanadamu ni condition, ni upendo ambao ni lazima unitendee kitu na mimi nikupende. Na ndio maana Yesu akilitazama kanisa, Yesu akitazama ndoa, anaziambia ndoa zimefeli. Ndio anawaambia enyi waume wapendeni wake zenu, lakini sio kwa ule upendo wa kwanza. Safari hii wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda nini? Kanisa. Alafu anahitimisha na kusema akafa kwa ajili yake. Love them sacrificially, wapendeni kwa upendo wa kujitoa kafara. Hamna mwanadamu atakudanganya anakupenda.
Ni mzuri kwao kwa sababu wanafaidika na wewe. Siku utakapochafuka, kanisa lote na mchungaji namba moja, wanaokubali kwamba amefanya dhambi ya kuliaibisha kanisa, na pastor hapo anakaza macho sema, sikiliza, lazima wote tupige kula. Hili jambo ni nyeti, hatuwezi kuacha kanisa linachezewa. Mikono juu, wote wanainua, afu anageuka na kuangalia hivi, ni mimi peke yangu au na wenzangu? Umeliwa. So jioni ya leo nataka nikutangazie, tunapoanza, mwenzi wako anaweza kuacha kukupenda, wazazi wako wanaweza kuacha kukupenda, wanakikundi wenzako wanaweza kuacha kukupenda, kanisa lako linaweza kuacha kukupenda, chama chako cha siasa kinaweza kuacha kukupenda, jamii ya watu wako na marafiki zako kwenye magrupu ya WhatsApp wanaweza kuacha kukupenda. Ni kweli, habari njema ni moja tu, yuko yeye aliyekaa katika kiti cha enzi anatangaza jioni ya leo, siwezi kuacha kukupenda. I cannot stop loving you. Na huyu ndiye ambaye tumesomewa habari zake. Sikiliza fungu kuu la leo lilivyosema. Tazameni ni pendo la namna gani. Tazameni ni pendo la namna gani. Kuna wakati kuyaelewa haya maneno kutoka kwenye ukawaida inakuhitaji kuchunguza kwa darubini kubwa zaidi kuanza kuyaelewa haya maneno. Tazameni ni pendo la namna gani. Aliyeandika hivi aliwahi kuandika tena katika kitabu chake kingine, akasema kwa maana jinsi hii. Yeye mwenyewe ameshindwa kuelezea hiyo jinsi, yeye mwenyewe ameshindwa kuifafanua, yeye mwenyewe amekosa the right terminology to explain the depth of this love. Sasa anasema hili ni pendo la namna gani? Tazameni wenyewe, kwa maana jinsi ipi? Hawezi kuelezea, maana hajawahi kuona pendo la namna hiyo. Na kaklipu kamoja nakapenda na kawekaga status. Mtu na mchumba wake wametoka kanisani, wamekula kiapo, nitakupenda, nikulinde, nikupende na hivi. Basi baada ya ndoa siku ya pili wanatembea, wameshikana mikono, wanaenda, nitakulinda, nitakutetea siku zote. Basi wanapokuwa wakienda hivi, jamaa wa pikipiki akaja anapanga, lakini yeye anaenda kukata majani, ila akapaki pikipiki mbele yao, akatoa panga lake. Mwanaume alikanyaga mbio. Mwanamke naye anataka kukimbia, lakini akamwona jamaa anakata nyasi. Mwanaume ameshaangukia paka kule kwenye majani. Huku jamaa akata nyasi, akapanda pikipiki akaenda. Mwanaume akarudi anamshika tena binti mkono. Sasa unanishikia nini tena? Wewe ndio uliyeahidi utanilinda na kunitetea siku namna gani? Sote. Ndio maana utagundua upendo wa wanadamu wote ni wa kinafiki. Wote ni wa kinafiki. Hata hizi za kupanda hapa mimbarani, jamani, niko pamoja na mke wangu, simama. Wanawake sisi wanaume wanatuvumilia mengi sana. Yaani wanatuvumilia, naona ngoja nisiliaibishe nisimame tu. Lakini ukweli we ni muongo, humpendi huyu mama. Lakini anasema kwa sababu ni mume wangu, TUNGARAZA mbele za watu. Punga mama mchungaji, anaweka na tabasamu ya uongo. Ndio inafanana na kale kamsemo ka yule mtoto aliyefanywa akae kwa makusudi, kwa lazima, akaambiwa mbona umekaa? Mtoto akasema kimwili nimekaa, lakini rohoni nimefanya namna gani? Hivi nyie, mimi niwaulize swali. Chereko chereko za siku ya harusi na saizi ndoa zenu zilivyo, sio kusini na kaskazini kweli? Sasa ikiwa pendo la mwanadamu linafeli, saa imefika tugeuke tulitazame pendo lisilofeli la Mungu wetu wa mbinguni. Wapendwa, let's turn and cling unto this unfailing love, unconditional love, timeless love, upendo ambao hauna muda, upendo ambao hauna kipimo, upendo ambao haujali chochote, upendo ambao sio nipe nikupe. Upendo ni ule ambao hata ukiwa mbaya kiasi gani ndivyo nitakavyozidi kukupenda. That is the love I want to speak about here. Ndio maana Yohana anasema tazameni ni pendo la namna gani. Sasa hili neno tazameni, Kiingereza wanatumia neno behold, lakini Kiyunani hawatumii neno kutazama. Kiyunani wanatumia neno shangaeni. Sasa shangaeni ni pendo la namna gani? Sasa nifuatilie kwa makini. Shangaeni, ruhusuni tulitumia hili neno la kishule hili nililoliingiza. Shangaeni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Very good. Neno Baba hapo lilivyotumika, neno pater maana yake ni the watcher.
Yeye anayetutazama, yeye anayetuangalia, yeye aliye juu yetu, yeye ambaye kwake tunapata kila kitu. Anasema tazameni ni pendo la namna gani, shangazweni hili ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Sasa sikiliza, sio Yohana anayeshangaa, hata wewe utashangaa. Fuatilia ya kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu. Aha. Sikilizeni, sisi, yani mimi na wewe tuitwe wana wa Mungu. Weka kituo hapo. Mimi na wewe tuitwe wana wa Mungu. Tutafakari hapo. Mimi na wewe tuitwe wana wa Mungu. Hapo hapo hapo. Yaani mimi na wewe, wewe ambaye usiku unatembelea nyumba za watu ukiwa uchi, eti na wewe ni mwana wa Mungu. Ndio maana mwandishi anasema si hili pendo sio la kutazama, shangaeni. Mimi na wewe, yani wewe uliyetoa mimba nne, wewe naye ni mwana wa Mungu. Wewe shangazweni hili pendo la namna gani? Mimi na wewe tunaozini, wewe tuitwe wana wa Mungu. Weka kwanza. Wewe unayesengenya wenzako, wewe naye eti na wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ambaye uliua mume wako ili urithi nyumba na umekaa hapa, na wewe naye. Wewe uliyekimbia mke wako kule Ujaluoni, uko hapa na uzee wa kanisa umepewa, eti hata wewe na wewe ni mwana wa Mungu. Yohana anasema hili sio pendo la kulitazama, hili ni pendo la kulishangaa. Hebu mkeukie jirani yako kwanza, mwambie hata wewe, mwambie hata wewe jirani, eti na wewe ni mwana wa Mungu. Hebu niambieni mkutano, nyie hamjashangaa bado? Mkutano, nyie hamjashangaa? Mimi sishangai kwa kuwatazama nyie, nashangaa kwa kujitazama mwenyewe. Eti na mimi Tungaraza, na mimi niitwe mwana wa Mungu. Hii inabidi nishangae. Alafu Yohana anamalizia, maana anajua watu wa dunia kule tukiwaambia sisi ni wana wa Mungu hawataelewa. Nyie wenyewe ni mashahidi, kuna watu huko wanasema hivi huko duniani, hata huyu akienda mbinguni, yani kama na huyu ataenda mbinguni, na mimi nafanya namna gani? Mmewahi kuisikia hiyo kauli? Yohana anaelezea, anasema kwa sababu hiyo ulimwengu haututambui, lakini kosa sio letu, ni kwa sababu hawajamtambua yeye. Jamani, haleluya! Kwa sababu mimi na wewe hatuitwi wana wa Mungu kwa sifa tulizonazo. Tunaitwa wana wa Mungu kwa lile wazo tu ya kwamba tumemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hiyo yafanya namna gani sasa? Yatosha. Hiyo inatufanya mimi na wewe tuitwe wana wa Mungu. Now, neno pendo is a very heavy terminology. Ni neno zito. Kwa wenzetu ni neno lenye kina. Unajua lugha ya Kiswahili ina kaumaskini katika lugha za Biblia. Nifuatilie kwa makini hapo. Sijasema lugha ya Kiswahili ni maskini kote. Katika kufasiri Biblia lugha ya Kiswahili kidogo ina umaskini, inapelea. Nilikuwa siku moja nafundisha hili neno tazama. Ukisoma Yesu alipokaa katika Marko 12 akalitazama sanduku la hazina, lugha waliotumia wanatumia neno theoleo. Theoleo ni kuchunguza, yani ni kutazama kwa jicho la kupeleleza. So Yesu inapokuja saa ya kutoa sadaka, inapokuja saa ya kutoa zaka, inapokuja saa ya kutoa sadaka ya shukrani, Yesu haangalii kawaida, anaangalia kwa jicho la uchunguzi. Na hachunguzi ni shilingi ngapi umetoa, anachunguza hiyo hela imetolewa kwa moyo gani. Basi hilo ndilo neno analotumia. Kiswahili tunasema akatazama sanduku la hazina, lakini ukienda kwenye Kiyunani wanatumia neno theoreo. Theoreo maana yake ni kuchunguza. Hiyo ni moja. Mbili, Petro alipomkana Yesu, alipomaliza ile mara ya mwisho ya ukanaji wake, Biblia inasema jogoo alipowika Yesu akageuka. Hiyo ni Luka 23 mstari wa 64. Akamtazama Petro. Na Petro alivyotazamwa na Yesu, Biblia inasema akalia akasema, tazama nimeisaliti damu isiyokuwa na hatia, na akasamehewa. Nini kule kumtazama? Wanatumia neno la Kiyunani adeipo. Yesu alimuadeipo, alimtazama kwa jicho la huruma. Yaani lile jicho lake lilikuwa ni Petro, si nilikwambia Petro. Kwa hiyo Petro, ule mtazamo wa Yesu ukamfanya afanye toba. Maana kibinadamu alitakiwa Yesu amkate Petro jicho, mshenzi wewe. Lakini Yesu akamkata jicho la huruma. Wametumia neno adeipo, kutazama kwa huruma. Hata katika hili kambi jioni ya leo, Yesu atutazame katika jicho la huruma. Lakini siku moja akakichukua chuo akiwa ameenda kwenye sinagogi cha Nabii Isaya, akakifungua, Akasoma, akatafuta mahali palipoandikwa na Roho wa Bwana yu juu yangu. Alipomaliza akakifunga, akamrudishia mtumishi. Biblia inasema na watu wote waliokuwemo mule wakamtazama. Neno kumtazama wametumia neno aspamaizo. Aspamaizo maana yake ni kumtazama kwa kumsagia meno. Yaani ni lile jicho. Ngoja niwape kwa mfano kadogo. Nikija nyumbani kwako, una katoto kako kanaitwa ka Masunga, unakaita kwa kifupi Sunga. Nikaingia nyumbani kwako, kafika, hodi, karibu. Kasunga kakanisalimia, shikamoo Pastor Tungaraza. Ile hata sijaitikia, Pastor naomba hela. Utakatazamaje? Mmeshaelewa hilo jicho? Ah, jamani, kule nyuma akina mama, si mnipe ushirikiano. Hilo jicho umeshaliona tayari. Ndivyo walivyomtazama Yesu, wakamsagia meno. Yaani ni ile jicho ambalo ukimaliza tu ibada tuna wewe. Sasa umeona lugha ya Kiyunani ilivyokuwa tajiri. Tendo ni moja la kutazama, lakini kila tendo lina neno lake. Lakini kwa Kiswahili nalazimika nielezee kwa ziada. Nilianzia hapo ili uje unielewe ninapokuja. Neno kupenda kwa Wayunani wanatumia maneno manne rasmi na mawili ya ziada. Mimi nitashughulika na haya manne ili kwenda kwenye kisa cha somo. Neno la kwanza wanaolitumia neno eros. Eros ni upendo ila wa tamaa. Hivi nyie hamjawahi kujiuliza swali kwenye kiapo cha ndoa? Sijui kama mshajiuliza. Kwenye kiapo cha ndoa mchungaji huwa haulizi, je, unampenda? Mchungaji huwa anauliza kwenye kiapo, je, utampenda? Nyie wote hata kama mmefika la saba mlisoma kitu kinaitwa nyakati. Kuna wakati uliopita ulimpenda. Kuna wakati uliopita hali timilifu umempenda. Kuna wakati uliopo unampenda. Na kuna wakati ujao. Malizieni kama nyie ni wanadarasa wazuri. Kwa nini mchungaji ninaoa saizi lakini uniulize je, utampenda? Kumpenda ni wakati gani? Kanisa simjibu. Kumpenda ni wakati gani? Mlifikiria sisi ni wajinga kuwauliza hivyo? Kwa nini hamjawahi kuhoji pastor, mbona hujaniuliza unampenda? Na sisi ni tuna akili. Tunajua we ni msanii tu. Umevutiwa na kalio lake, unamleta mimbarani. Tunajua umevutiwa na chuchu zake, unamleta mimbarani. We know it. Tunajua sauti yake ya kwanza ilikuvutia. So, na sisi tunakuuliza swali la akili, la hakika, je, utampenda? Maana tunajua saizi kilichokuvuta ni tamaa, lakini tunajua kuna siku hilo kalio litashuka. Swali letu, utampenda? Mshike mkono jirani yako, umeelewa hiyo lakini? Ndio tunakuhoji sasa, will you still love her when all that attracted you is no longer there? Kile kilichokuvutia kitakapoondoka, swali, utampenda? Kama hutabakia na maswali tu kwenye makambi, mchungaji, unajua wake zetu tunapowaoa wanabweteka, ule uzuri wao hatuuoni tena. Ndio tulikuuliza, uzuri huo utakapoondoka utampenda? We ask you that. So upendo wa kwanza unaitwa eros, upendo wa matamanio. Unapenda kwa kuvutiwa, na huu upendo una sifa zake. Moja, una mwako wa ajabu. Wanaume mnakumbuka nyie wa miaka ya 90, nyie wanaume wa bila simu, mnakumbuka eh? Mpo? Acha hii kizazi cha leo kinatafutana kwa simu, wanapendana kwa simu. Hello baby, hello. Ah, nimekuona Nyie ambao hamkuaga na simu, yani nyie mliotembea kutoka hapa mpaka pale Mwamapalala unamfuatilia mtu, mpo? Mama, umeielewa hiyo? Yaani unamfuatilia mwanamke hapa mpaka kule, maana kuna kitu umekitamani, unaenda nacho tu, ndio dada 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 dada, unaenda naye Mwamapalala kama mbio za mwenge. Alafu mwanaume ukimaliza kupata ulichotaka unageuza, unafanya namna gani? Hawa kizazi cha simu cha leo hakijui hayo. Huo unaitwa upendo wa matamanio, eros. Unalipuka, unaamka, na ukipata unachotaka unakufa, hautaendelea tena. Na huo upendo umo umo umo, yaani upo hata kwenye kwaya. Mtu ataipenda kwaya sababu inaimba gitaa, siku pasta akabadilisha tunaimba mawimbi, haimbi tena, utafikiria aliambiwa uimbaji ni wa aina moja. Huo ni upendo kwa sababu anapenda nyimbo za gitaa. Siku tukibadilisha, matamanio yake yote ya kuimba anafanya namna gani? Yamekwisha. Unapenda kanisa kwa sababu ya mchungaji. Pastor Magendo anahubiri vizuri, ni kiongozi mzuri. Siku Pastor Magendo amehamishwa, katolewa hapa, Kapelekwa kule Sangangwarugesha, sio mshiriki tena na imani unaacha. Maana yake ulilipuka tu kwa mchungaji mmoja, hukumpenda Mungu wala hukulipenda kanisa. Ni ule upendo ambao unalipenda kanisa kwa sababu ni mzee wa kanisa. Tusipokuchagua unahamisha na ushirika unapeleka Baso. Hata huko Baso hatukuchagui wala ushemasi, unabaki mshiriki. Mwishoni mwa siku utaenda usali mpaka Mwigumbi. Poa. So huo unaitwa upendo wa matamanio. Muda ungenitosha ningeenda kwa kina hata ndani ya Biblia. Utaukuta katika Wafalme wa Kwanza Samueli wa Kwanza sura ya 13, Samueli wa Pili 13, utamuona kijana mmoja wa Daudi anayeitwa Amnoni anawaka tamaa kwa Tamari. Tamari aliyekuwa binti mzuri, tamaa ikawaka paka akampata. Alipompata, Biblia inasema akamchukia kwa chuki kuu. Tupa kule. Sasa muda usingenitosha kuingia ndani. Huo ni upendo wa kwanza. Upendo wa pili wao wanauita fileo. Fileo ni upendo wa undugu, eh? Ninakupenda kwa sababu we ni tumbo moja na mimi, ni upendo wa damu. Tuna mahusiano ya damu, ni binamu yangu nakupenda, ni dada yangu ninakupenda, ni kaka yangu ninakupenda. Ninakuchagua kukupenda si kwa sababu ninakupenda, kuna damu inayotuvuta tupendane. So huo upendo wa aina hiyo unaitwa fileo. Ni upendo kati ya ndugu na ndugu, upendo wa ndugu, upendo wa kaka, upendo wa dada, upendo wa binamu, upendo wa nani, upendo wa mama, upendo wa shangazi, hivyo inaitwa fileo. Upendo wa aina ya tatu huu unaitwa storge. Storge ni institutional love, ni upendo wa taasisi. Ngoja niwape mfano kutokea kanisani, mtaelewa aina hii ya upendo. Kwa mfano, mshiriki wa kawaida anafariki ambaye sio mwimbaji, utaona kanisa lote tunaenda msibani bila shida. Lakini mwanakwaya akifa, utaona wanakwaya kwanza wanakutana kikao, wanachanga unga wa ngano, wanaleta tangawizi, wanaleta sukari, wanapika chai usiku kucha, wanaimba pale msibani. Mmeona mjaona? Unagundua huo ni upendo wa kitaasisi. Wamefanya hivyo kwa sababu aliyekufa ni mwanakwaya mwenzao. Kwa hiyo huo ni upendo wa kitaasisi. Aliyekufa ni mwana CCM mwenzetu, aliyekufa ni mwana Chadema mwenzetu, aliyekufa ni mwana Chauma mwenzetu. Kwa hiyo tunahudhuria wanachauma wengi kwa sababu ni mwenzetu ndani ya taasisi moja. Kama umenielewa, punga mkono namna hii. Very good. Wanne, alafu nawasimulia a very wonderful biblical story. Upendo wa nne unaitwa agape. Sasa huu agape kwa lugha nyepesi ni upendo wa kichizi. Yaani ni upendo wa mtu aliyechizika. Upendo wa namna hii hata kwenye familia, mke na mme, ndugu zako lazima wakwambie kabisa umelishwa lini, mnaitaga? Mmesema nyie, sio mimi. Hiyo inaitwa agape. Agape kwa lugha nyingine, ninakupenda kwa sababu hauna sababu za kupendeka. Hebu sikia hizi vizuri. Ninakupenda kwa sababu hupendeki, ndio maana nakupenda. I love you because you are unloved. Sasa jiulize swali, wewe una nini cha kupendeka? Una nini cha kupendeka? Ni kweli unasimama kuimba, ni tendo zuri na jema, na unaimba, lakini ukimaliza kuimba unatoka pale, I say leo tumepiga, unajisifu. Una nini cha kupendeka? Ni kweli changizo tumeweka, umekuja kutoa milioni 20 na wote tumeshangilia, na kutoa milioni 20 ni tendo jema. Umesaidia jimbo lijenge, umesaidia jimbo linunue gari, umefanya tendo jema, lakini kumbe nyuma ya pazia mwezi wa 10 unataka kugombea ubunge. Tayari una nini cha kupendeka? Una cha kupendeka, yani you are unloved. Una jambo jema la mimi kukupenda. Kila tendo lako unaloliona jema kwangu ni chafu, maana mimi sitazami tendo, mimi ninatazama nia iliyokusukuma kulitenda hilo tendo. Na ndio maana muda ungetosha tungeenda kulitazama kanisa la Laodikia. Kanisa la Laodikia linachanganya, maana matendo yake ni ya vuguvugu. Vuguvugu ni kuchanganya kati ya moto na baridi, hapo katikati, in between, ndio unapata hiyo vuguvugu. Ndio maana anasema nitakutapika, maana matendo ya vuguvugu yanachanganya. Kwa nini yanachanganya? Likitendwa ni tendo jema, lakini nia iliyosukuma kutenda sio namna gani, wapendwa, njema. So upendo wa agape ndio ninaotaka kuuzungumzia. Wenyewe kazi yake ni simple. Ninakupenda maana upendeki. Na mimi ninamshukuru Mungu alivyojua sipendeki na sitapendwa na mtu, alichagua kunipenda. Na alipogundua kwa kutokupendeka shetani ataniangamiza, akamtuma Yesu anifie pale msalabani. Nami sasa niko huru. Na ndio maana naungana na ule mwimbaji nasema, chukua vyote niachie Yesu peke yake. Palitokea nabii, nabii mdogo, young energetic preacher, A prophet, very enthusiastic, nabii mwenye hamu, nabii mwenye kiu, nabii mwenye nguvu, very determined. Yani ana mwako wa Bwana ndani yake. Na akaja kwa Bwana akamwambia, Bwana, niko tayari, nipe kazi, nikimbie niende nikaifanye. Ndipo Mungu akamwambia, watu wangu hawa ninakutuma uwafate, wana sifa kuu nne. Jambo la kwanza, mioyo yao haijatahiriwa. Jambo la pili, wana mioyo ya jiwe. Jambo la tatu, wana dini ya maonyesho lakini dini ya ndani haimo. Jambo la nne, ni wazinzi wa kiroho, they are spiritual adulterers, maana wamekumatia miungu ya kigeni. Nenda ukaihubiri nyumba yangu, nenda ukawahubiri watu wangu, nenda ukawatangazie rehema, nenda ukawatangazie msamaha, nenda ukawatangazie wokovu. Huyu nabii mdogo mwenye nguvu akamwambia Bwana, niko tayari, ninakwenda. Na akaubeba utume wa Bwana, akaanza kupita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, sinagogi kwa sinagogi, mpaka mahekaluni akaenda. Nyumba za makuhani alitembelea, nyumba za wazao wa kifalme alitembelea, nyumba za watoto wa kiungwana alitembelea. Akapita katikati ya makundi ya watu kwa jamii, akapita kwa wakulima, akapita kwa wafanyabiashara, akapita kwa viongozi wa dini. Alikwenda kwa nguvu kubwa na akahubiri ujumbe wa Bwana kwa nguvu kubwa sana, lakini akitegemea kupata mrejesho mwema. Alifikiri watu watasema tumetubu, mwambie Bwana atusamehe. Alifikiri watu watasema rehema ya Bwana tumeipokea. Alifikiri watu watasema tumegairi matendo yetu mabaya. Badala ya hilo wakamtemea mate, walimpiga, walimchania mavazi yake, walimsukuma, walimtukana, wakamfukuza kwenye miji yao. Barabarani walipomwona walimwimbia na nyimbo za kejeli. Ndipo akiwa amesusurika, moyo wake umelaluliwa, moyo wake umeumia sana. Ndipo akarudi kwa Mungu, uso wake umemshuka. Alipofika Bwana akamuita nabii wake, akamwambia, nabii, nini changamoto, nini tatizo? Je, ujumbe wangu niliokutuma kuupeleka, mrejesho wake ni nini? Ndipo kwa hasira kali akamwambia Mungu katika lugha ya kumlazimisha, tunasema imperative language, commanding language. Akamwambia Mungu kwa shuruti, akamwambia, sikiliza Mungu, huwa hawa wote, chagua watu wengine. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hawa watu hawastahili kupendwa na wewe, maana shingo zao ni ngumu. Jambo la tatu, hawa watu hawastahili rehema zako, maana mioyo yao haijatahiriwa. Jambo la mwisho, hawa watu hawastahili kuitwa watu wako, wafute, uchague watu wengine. Ndipo Mungu akamwambia, sasa neno lako uliloniambia nitalifanya, lakini naomba nikupeleke shule, shule ya kupenda. I want to take you to school. I want to give you the tutorial of how to love. Taka nikupeleke kwenye tuition ukaone kwanza, alafu utakapohitimu hiyo shule ndipo na mimi nitatekeleza ya kwako yote ulioniagiza. Basi ndipo nabii akakubali, akamwambia Bwana, ikiwa nitakapohitimu shule utawaangamiza hao watu, niko tayari. Lete shule, rekebisha, rekebisha kidogo hapo. Lete shule, lete shule. Mungu akamwambia shule yetu inaanza kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, utainuka, utaenda kwenye dangulo pale njia panda, kwenye ule uwanja wa mnada wa Bariadi, utakuta kuna wanawake wanajiuza. Wapite wote, wale wafupi wapite, waliovaa michuchumio wapite. Utakutana na mwanamke mmoja mrefu, mweupe, mzuri, mwenye nywele ndefu, ana malingo, mwenye thamani kubwa sana, ambaye wafanyabiashara wa kawaida hawawezi kumpata. She is a commodity of high value. Yeye ni bidhaa ya bei kubwa, watu wanamuogopa. Nenda, ukifika kwa huyo mchukue, ukamtolee mahali na kumposa. Hapo ndipo shule yetu inapoanza. Nabii akasema, Bwana, ikiwa hiyo ndio shule unaotaka kunipeleka, mimi niko tayari, twende shuleni. Mungu akamwambia songa mbele, na shule ikaanza. Jioni moja, saa za kujiuza zimefika, wanawake wazuri wamejikwatua, watu wamevaa wamepigilia, wamevaa nusu uchi, walimbwende wameweka na marashi yao, wakasimama katika njia panda, in the highways of the country, wamesimama pale wamejipanga. Ndipo nabii alipofika akaona binti wa kwanza kama mzuri sana, ni kama akawa anamwendea. Sauti ya Bwana ikamwambia, hapana, huyo sio shule yetu, songa mbele. Akapita akapita, anapokaribia na kumaliza, ndipo sauti ya Mungu ikamwambia, huyo umuonaye mbele yako anayeshika nywele zake na kurusha, huyo ndiye. Basi nabii alipofika, akafika akamchukua na kumwambia, mimi ninakuposa, ninakutolea mahali. Na walipokubaliana, mahali ikapelekwa kwa mzee mmoja anaitwa Ibrahim. Mzee akapelekewa mahari, akaambiwa, binti yako ninamposa.
Ni mzazi gani angekataa mahari ya binti aliyeshindikana kwa ukahaba? Yaani binti yako anajiuza, ametoa mimba nyingi, leo kuna mwanaume amekuja anamposa. Nani mzazi hapa angekataa? Kila mzazi angesema hey, asante Bwana maana umesikia kilio changu. Mzee Ibrahimu akapokea mahari, binti akaondoka na nabii wakaenda kukaa katika ile nyumba. Walipokuwa wamekaa katika ile nyumba, maisha yao yakiendelea, Mungu anamwambia nabii, nenda ukalale naye. Nabii anasema, Mungu, hilo sio sharti. Mungu anamwambia, sikiliza, huyo ni mke wako, fanya vile mke na mme huwa wanafanya. Nabii akaamka akaenda. Alipoingia ndani, yule mama kumbe naye mayai yake yako karibu kama ya bata. Usiku huo tu wa kwanza mimba ikaingia. Mimba ilipoingia, mimba ikakua, mimba ikakua, mtoto akazaliwa. Mtoto alipozaliwa, nabii akaripoti kwa Mungu akasema, sasa mtoto amezaliwa. Mungu akamwambia, mimi ndiye ninayetoa majina ya watoto. Nabii akamwambia, hapana, mtoto ni wangu, acha mimi nimpe jina. Mungu akamwambia, hapana, darasa letu mimi ndio mtoa majina. Huyo mtoto muite watu waliohukumiwa, au kwa Kiebrania muite Yezreeli. Nabii kwa uchungu mwingi, jina baya kabisa, akamuita mtoto wake Yezreeli, maana yake the judged people, watu waliohukumiwa. Ndio kama ni huyo tu peke yake, nabii akakubali. Mama akanyonyesha. Miezi 7 ilipofika, mama akatoroka nyumbani, akaacha katoto kachanga. Nabii akalea katoto kake, akakalea katoto kake, amejisahau, katoto kakakua. Miaka 2, Mungu akamwambia nabii, mke wako yuko wapi? Nabii akaja, sijui mbadilishe betri whatever, mimi sijui nini, lakini inaniumiza kifua, tusonge mbele. Nabii akaja, Mungu anamwambia nabii, mke wako yuko wapi? Nabii anasema, mimi sijui, huyo sio mke wangu tena. Mungu anamwambia, sikiliza nabii, huwa tunahitimu degree tukiwa tuna miaka 3. Huwezi ukahitimu degree ya mwaka mmoja, hiyo ni certificate. Songa mbele, fata mke wako. Nabii sawa, kwa maumivu makali akasema naenda mwaka wa pili. Akaenda njia panda, kamkuta mke wake anajiuza tena kwenye danguro. Akafika akamchukua kwa hasira, twende nyumbani. Mungu anamwambia nabii